Karibu sana katika sehemu ya tano ya simulizi yetu ya Harrison, safari ya mafanikio, inayokujia nami Ezekia Chavala kutoka hapa Chavala Media. Okay. Mwaliko wa kuhudhuria kongamano kubwa la kimataifa kuhusu maendeleo ya vijana barani Afrika ulikuwa ni heshima kubwa kwa Harrison. Ilikuwa ni nafasi adhimu ya kuwasilisha changamoto na maono ya vijana wa chuo chake, lakini pia kuwakilisha vijana wa bara zima la Afrika. Habari hizi zilienea chuoni kwa haraka. Wanafunzi walijivunia kuwa mmoja wao atakuwa sehemu ya jukwaa kubwa la kimataifa. Aneti alikuwa wa kwanza kufurahia sana, lakini pia hakuweza kuficha wasiwasi wake. "Mpenzi, natumai kila kitu kitaenda sawa," alisema kwa sauti ya upole Aneti, huku akimtazama Harrison machoni. Harrison alitabasamu na kumshika mkono. "Usijali Aneti, hii ni mipango ya Mungu, nitakwenda na kurudi salama." Kumbuka kwamba hapa Harrison ameshapata mwaliko wa kwenda kuwakilisha chuo chake katika kongamano hili kubwa la kimataifa. Lakini Aneti ana mashaka kwamba Harrison akiondoka, huenda pengine ndio ikawa mwisho ya mahusiano yao, lakini pia usalama wa Harrison itakuwaje huku anakoenda. Aneti alimkumbatia kwa nguvu Harrison, akihisi joto lake mwili wake. Hakuwa na uhakika ni kwa nini moyo wake ulikuwa na hofu, lakini alijua jambo fulani si la kawaida. Wakati huo huo, kwenye kona ya giza ya mji, mtu mmoja alikuwa na mawazo tofauti kabisa. Jackson aliyekuwa mafichoni baada ya kusakwa na polisi, bado alikuwa na chuki kali kwa Harrison. "Anapata heshima? Hapana, siwezi kuruhusu hilo litokee," alisema kwa hasira. Aliwasiliana na mganga wake wa zamani, mtu aliyewahi kumsaidia kwa mambo mengi ya giza. "Nataka Harrison asifike kwenye kongamano hilo," alisema kwa sauti nzito. Mganga alitabasamu kwa hila. "Umechelewa kijana, huyo ana ulinzi wa kiroho, lakini kuna njia moja tu, tutamgusa kwa mtu wake wa karibu zaidi." Jackson alitulia kwa muda, kisha macho yake yakaangaza kwa wazo la hila. "Aneti," alitamka kwa sauti ya chini. Okay, kumbe tunaweza tukamgusa kupitia Aneti. Siku mbili kabla ya safari, Harrison alipokea simu isiyo na jina. "Harrison, usikubali kuzungumza kwenye kongamano hilo. Kama utaenda, hautarudi salama." Simu ilikatika ghafla. Harrison alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi. Hakujua ni nani aliyempigia, lakini alihisi kuwa huu ulikuwa mwanzo wa jaribio kubwa. Usiku huo alipata ndoto ya ajabu. Alijiona akiwa kwenye jukwaa kubwa akizungumza mbele ya umati wa watu, lakini ghafla giza lilitanda na sauti nzito ikasema, "Harrison, usiogope, wewe ni chaguo la Mungu. Utapita katikati ya hatari na bado utasimama." Aliamka akiwa na jasho, lakini moyo wake ukiwa na utulivu mpya. Aneti naye alikuwa na ndoto mbaya. Alijiona akipotea kwenye msitu mweusi, huku sauti zisizoeleweka zikimwita. Alipoamka mwili wake ulikuwa mzito na moyo wake ulikuwa na hofu isiyoelezeka. Siku ya safari ikafika. Wanafunzi wa chuo walikusanyika kumwaga Harrison. Ilikuwa siku yenye msisimko mkubwa, lakini pia hofu fulani ilionekana machoni pa Aneti. Alipomkumbatia Harrison kwa mara ya mwisho kabla hajaingia kwenye lango la ndege, macho yake yalijaa machozi. "Harrison, nataka tu kuomba jambo moja," alisema kwa sauti ya chini. "Nini mpenzi wangu?" "Omba tafadhali, omba. Kuna kitu kinanifanya nisiwe na amani." Harrison alimshika mikono na wakafumba macho. Akaanza kuomba kwa imani, akiomba ulinzi wa Mungu juu ya safari yake. Wakati huo, mbali na uwanja wa ndege, mganga wa Jackson alikuwa kwenye tambiko. Alipiga chupa chini akisema kwa sauti kubwa, "Harrison hatafika, kuna nguvu nyingine itamzuia." Lakini cha kushangaza, alipotaka kumwaga unga wa kichawi, upepo mkali ulivuma na kila kitu kikamwagika. Mganga alitetemeka akihisi nguvu tofauti. Oh, this is God. I like God. Mm-hmm. Mganga anajisemesha, hii haiwezekani, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu kinatuzuia.
Katika uwanja wa ndege wakati huo huo, Harrison alihisi amani ya ajabu moyoni mwake. Alifungua macho na kumtazama Aneti kwa upendo. Usiogope Aneti, Mungu yupo nasi. Alimpa busu la upole kwenye paji la uso na kuingia ndani ya lango la ndege. Ndege ya Harrison iliruka kutoka uwanja wa ndege kwa kasi, ikikata anga huku abiria wakiwa wamekaa kwa utulivu. Harrison alifunga macho na kuomba kimoyomoyo, akimshukuru Mungu kwa nafasi hii kubwa aliyoipata. Lakini mbali na hapo, ndani ya chumba cha giza kilichojaa moshi mzito wa tambiko, mganga wa Jackson alikuwa akijaribu kwa mara nyingine kutumia nguvu zake za giza. Harrison hatafika salama, alisema kwa sauti nzito.
Harrison hatafika salama. Harrison hatafika salama,
alisema kwa sauti nzito, macho yake yakiwa mekundu kwa hasira. Aliweka chupa ya damu katikati ya duara la mchanga na kuanza kutamka maneno ya ajabu. Ghafla upepo mkali ulivuma ndani ya chumba chake na taa zikazimika ghafla. Hapo hapo ndege aliyokuwa akisafiria Harrison ilianza kutikisika kwa ghafla. Abiria walianza kupiga kelele, wahudumu wakikimbilia huku na kule, na rubani alitangaza kupitia spika, tumepata hitilafu kidogo, tafadhali ketini na mfunga mikanda yenu. Wapenzi abiria, tumepata hitilafu kidogo, tafadhali ketini na mfunga mikanda yenu. Harrison alifunga macho na kuhisi hali isiyo ya kawaida. Moyoni mwake alihisi maombi yalihitajika zaidi sana kuliko wakati mwingine wowote. Harrison akaanza kuomba kimoyomoyo, Baba, hakuna silaha itakayofanyika dhidi yangu itakayofanikiwa. Natembea kwa kibali chako na ninasafiri kwa ulinzi wako katika jina la Yesu. Baba, hakuna silaha itakayofanyika dhidi yangu itakayofanikiwa. Natembea kwa kibali chako na ninasafiri kwa ulinzi wako katika jina la Yesu. Baba, hakuna silaha itakayofanyika dhidi yangu itakayofanikiwa. Natembea kwa kibali chako na ninasafiri kwa ulinzi wako. Harrison aliendelea kuomba maneno haya kwa kujirudia rudia kwa sauti yake ya kimoyomoyo, akiendelea kuomba, akiendelea kuomba. Kadri alivyozidi kuomba, ndege ilianza kutulia polepole. Lakini mbali na huko, mganga alirushwa kwa nguvu na kugonga ukuta. Alipiga kelele kwa uchungu akishangaa ni nguvu gani iliyomzuia. Hapo ndipo aligundua Harrison si mtu wa kawaida, ana nguvu ya Mungu inayomlinda. Jackson alipokea simu kutoka kwa mganga wake. Huyu kijana si wa kawaida, kuna nguvu kubwa inamlinda, huwezi kumwangusha kwa njia za kawaida. Huyo ni mganga anampigia simu Jackson kumweleza namna ambavyo amehangaika kumroga Harrison kwenye safari yake, lakini ameshindwa. Jackson alikasirika sana. Basi nitahakikisha anashindwa kwa njia nyingine. Wakati huo huo, Aneti alikuwa chumbani kwake chuoni akisali kwa bidii. Kwa muda wote Harrison alipokuwa safarini hakupata amani moyoni mwake. Akiwa katikati ya maombi, ghafla alihisi baridi kali na macho yake yaliona maono. Aliona ndege ya Harrison ikitikisika angani, lakini pia akaona nuru kubwa ikifunika ndege hiyo na kuzuia kuanguka. Alijua kuwa Mungu alikuwa kazini. Aliendelea kuomba kwa imani zaidi. Saa chache baadaye, baada ya muda wa msisimko na hali ya wasiwasi, ndege ya Harrison ilitua salama katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Aliposhuka, alijua kuwa safari hii haikuwa ya kawaida. Kulikuwa na vita isiyoonekana, lakini aliamini Mungu alikuwa upande wake. Lakini kilichokuwa mbele yake kilikuwa kingine kabisa. Je, atakutana na changamoto gani katika kongamano hili? Je, Jackson atajaribu tena njama zake? Je, imani ya Harrison itaendelea kuishinda giza? Tafadhali usikose mwendelezo wa hadithi tamu kabisa ya kusisimua iliyojaa mafundisho ya kiimani lakini pia na kijamii kuhusiana na maisha ya safari ya mafanikio ya ndugu yetu Harrison. Kwenye story binafsi nimejifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza nilichojifunza ni namna ambavyo Harrison alitumia muda wake kufanya maombi katikati ya dhoruba kubwa wakati ndege ikiwa inapata misukosuko kule hewani. Ni kitu cha msingi sana ambacho nimejifunza kwamba kumbe maombi yanalipa katikati ya dhoruba. When you pray, God answers. Tafadhali usikose sehemu Usikose sehemu ya sita ya simulizi hii tamu inayokujia nami Hezekia Chavala kutoka hapa Chavala Media. Tafadhali subscribe my channel, like and share ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi kwa simulizi hii tamu iliyojaa mafundisho na kila jambo jema ambalo litakusaidia na burudani kwa ujumla. Welcome and God bless you. Goodbye.